Okay, karibu kwenye kuzidisha namba kamili, na hapa tutakuwa na kwa ujumla wake tunasema ni kuzidisha hasi na chanya. Na hii ndio sehemu rahisi zaidi kwa hesabu za hasi na chanya. Kwenye kugawanya na kuzidisha ndio eneo rahisi zaidi kuliko kujumlisha na kutoa. Fanya mazoezi zaidi kwenye kujumlisha na kutoa. Ukijua kanuni kwenye kuzidisha na kugawanya sio shida. Tuangalie namna ya kufanya, lakini kabla tujafika huko tujikumbushe zile kanuni zetu. Asi mara asi ni chanya, asi mara chanya ni asi, chanya mara asi, chanya mara chanya ni chanya, chanya mara asi ni asi. Kwa hiyo zikifanana jibu linakuwa chanya, zikipishana jibu linakuwa asi. Kumbuka tu hilo. Tuende kwenye eneo letu. Kwenye kuzidisha hapana shida kabisa. Tumepewa asi 8 mara asi 2. Kwa hiyo hizi zimefanana, jibu litakuwa ni chanya. Maana yake asi mara asi itakuwa ni chanya. 8 mara 2 ni 16. Kwa hiyo jibu lako itakuwa ni chanya 16. Twende kwenye mfano wa pili. Tumepewa asi 20 mara asi mara chanya 5. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kujua kwamba hizi zimepishana, jibu litakuwa ni asi. Kwa hiyo zikipishana jibu ni asi, zikifanana jibu ni chanya. Asi mara chanya jibu ni asi. 20 mara 5 ni 100. Kwa hiyo ni asi 100. Hesabu yako imeisha. Tunakwenda kwenye sehemu ya tatu au mfano wa tatu. Tumepewa asi 21 mara chanya 21 mara asi 15. Chanya 21 mara asi 15. Ukichukua chanya mara asi jibu ni asi. 21 mara 15 jibu lake ni 315. Kwa hiyo itakuwa ni asi 315. Kwa hiyo sidhani kama patakusumbua. Rejelea ile kanuni, imba mara kwa mara, itakusaidia kwenye kila sehemu ya asi na chanya. Mimi nikushukuru, tuende kwenye hesabu za au kwenye sehemu ya zoezi, alafu tutaenda kwenye kugawanya. Huo ni mfano ulibakia na nilikuwa nataka nifanye kama sehemu ya quiz. Ndugu mwanafunzi, fanya mwenyewe, lakini ni sehemu ya mfano. Tuone je utapatia au la, kabla hatujaingia kwenye sehemu ya zoezi moja kwa moja. Hapo tumepewa asi 8, no, chanya 8 mara chanya 2. Kumbuka kanuni vizuri. Unatakiwa tu uanze kwa hapa. Hapa tumepewa chanya, chanya. Unatakiwa ujue zikifanana jibu linakuwa chanya, zikipishana jibu linakuwa asi. Inatakiwa ujue kwamba chanya mara chanya jibu ni chanya. 8 mara 2 jibu ni 16. Kwa hiyo jibu ni chanya 16. Asante sana kama ulikuwa umepata vizuri sana. Asante. Karibu katika zoezi la kuzidisha asi na chanya au kuzidisha namba kamili. Fanya zoezi lako kikamilifu. Kumbuka kanuni tulizojifunza kule nyuma. Kama kuna sehemu umerudi haujaelewa vizuri, rudia mifano kikamilifu, utakuja kufanya zoezi lako. Naamini utafanya vizuri. Baada ya hapo chini kutakuwa na majibu. Asante sana.